Siku ya leo ilikuwa ni siku njema sana, tumekaa na wazazi, tumejadili masuala ya taaluma. Tumegundua kwamba taaluma bila chakula haviendani, na bahati nzuri kuja wataalamu wetu toka jiji wa chakula na pamoja na elimu wametuelimisha na wameelimisha wazazi. Kwa pamoja, japokuwa hii zoezi tumeanza muda mrefu kuwahimiza wazazi, na wamesha agree leo kwamba lazima watatoa hela ya chakula, na wameshapewa elimu ya kutosha, na sasa wataenda kupata chakula na kutoa mchango kwa ajili ya chakula. Lakini mchango sio lazima iwe pesa. Mwenye maharage, mwenye mahindi, mwenye mchele, mwenye hana hivyo vitu ataleta pesa kutokana na bajeti walioitengeneza wao wazazi kutokana na wazazi watoto. Yaani mimi mwenye naafiki na uzuri wake tulikuwepo na afisa elimu wa taaluma kutoka halmashauri jiji la Mbeya, na ameshalibeba atalitengeneza swala. Kwa naamini wataleta kwenye baraza la madiwani, tutaidhinisha kama tulivyoidhinisha sheria ndogo ndogo kwamba mzazi asipohela toa hela ya chakula atapelekwa kwenye sheria kutokana na sheria zetu ndogo ndogo za halmashauri jiji la Mbeya. Kwa hiyo naamini hata hili mwakani watoto watakaojiunga na kuanza kujiunga na kidato cha kwanza, ninaamini kwenye fomu hiyo wataikuta hiyo package.
Katika zoezi hili, hili ni zoezi ambalo limeratibiwa na Halmashauri ya Jiji la Mbeya, ofisi ya mganga mkuu, katika kitengo chetu hiki cha lishe tumeliratibu, lakini tumeomba nguvu pia kuongezewa kutoka kwa wadau wetu Helvetas kwa maana ya kutuwezesha. Kwa hiyo ni shughuli ambayo ni shughuli yetu mama kama jiji, lakini tumeweza kuomba nguvu pia ziada kutoka kwa wenzetu wa Helvetas kwa sababu ni wadau wanaodili na mifumo ya chakula, na hii ni mojawapo ya shughuli inayohusika na mifumo ya chakula. Kwa hiyo tumekuwepo hapa, lakini kikubwa tulichokibaini ni baadhi ya wazazi kuweka sumu ama kuwapa elimu potofu wale wazazi ambao wanataka kutimiza maagizo haya ya serikali kwa ajili ya watoto wetu. Kwa hiyo tumeweza kujua kwamba shida na kiini cha tatizo, kwa nini Halmashauri ya Jiji la Mbeya imekuwa tukipata changamoto sana kwenye hili eneo, ni kwa sababu ya uwepo wa wazazi ambao wamekuwa wakipelekea wazazi wenzao kuhisi hili ni jambo ambalo labda haliko kikanuni au ni jambo linatekelezwa kwa ujanja ujanja. Kumbe ni maagizo ya serikali, kwa sababu serikali yetu hii chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza nguvu kubwa sana kwenye rasilimali watu, na mimi kwa hilo nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya usimamizi wake, ni kwa sababu ya yeye kutambua umuhimu wa kuwekeza kwenye rasilimali watu. Ndio maana haya mambo yote yanatekelezeka, ndio maana miongozo inazalishwa, ndio maana wadau wanaotekeleza vitu vya namna hiyo wanapewa kibali kufanya kazi na sisi na vitu kama hivyo. Nitoe pongezi kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kweli, kwa usimamizi mzuri na ambao kwa kweli ni makini sana.
Sisi wazazi tusipochangia chakula hatuna uwezo wa kuwawajibisha walimu kwa nini wanafunzi hawafaulu. Tutashindwa kuongea na walimu. Wewe ukichangia chakula ukatimiza wajibu wako, una uwezo wa kuja kumwajibisha walimu. Walimu, mbona anachangia chakula lakini watoto hawafaulu? Tusipofanya hivyo tutaweza kuwawajibisha walimu? Tukawashawishi wenzetu walioko nyumbani, iwe ni mzazi wa primary, iwe ni wa sekondari, tuhakikishe kwenye kata hii na kwenye jiji zima wazazi wote wanachangia chakula kwa ajili ya watoto shuleni. Lengo ni kuhakikisha watoto wanafaulu na mwisho wa siku maendeleo yanakuja kwenye kaya zetu, lakini kwenye taifa kwa ujumla.
Hebu wazazi tubadilike. Kama ni miezi 4 ni 40,000. Mimi mwenyewe ni mmoja wapo, nilitoa tu shilingi 10,000. Lakini nilipokutana na yale makundi ni kweli yalinimeza. Yalinimeza, pale wapishi wale sijui wanaenda wanafanya hivi. Kwa hiyo na mimi niliingia huko na akili kutoka moyoni. Lakini hapa nimekuja leo nimehudhuria kikao hiki, nimepata material. Na kingine nimepata material mengine zaidi kutoka kwa mama lishe pale amekuja. Ameongea kitu kizuri sana. Nilikuwa namuomba mama lishe, hii elimu ya lishe mnayoipanga, tuna watoto wetu hapa, ikiwezekana tuwekeni hata mlolongo ule wa chakula, wapeni watoto wetu, watuletee wazazi vipeperushi ili vyakula tunavyokula tule na nyumbani, sio shuleni tu hapa.